Somo la tutalipata kutoka kitabu cha Wafilipi, Philippians chapter 4. Tutafungua Biblia zetu. There is only one word that I want in that verse. Na tukishasoma hiyo one word, tutaingia katika vikundi zetu za maombi, we'll pray na tutasema kwamba Mungu atatubariki kwa hilo. Na ningependa niwakaribishe kwa njia ya kipekee kuanzia kesho all the way to Friday. Please come for the 10 days of prayer. Na unasikia vile zinaitwa 10 days of prayer, not 10 days of preaching. Hii kuhubiri na hubiri hapa, masaa mengi yanapaswa kuwa ni masaa ya kuomba, sio masaa ya kuhubiri. Na ndio maana nataka nitumie dakika 5 hapa na tutumie the rest of the time talking to God. Si ni kweli? Asante. Kwa hivyo katika kitabu cha Wafilipi, Philippians chapter 4. Philippians chapter 4, tutasoma verse 6. Philippians chapter 4 verse 6. Ninasema hivi: don't be anxious about anything. Kwamba let us not worry about anything. Anaendelea kusema hivi, but in everything. Hiyo ndio neno la kwanza ambalo ninahitaji katika fungu hilo. But in everything. Ninataka hiyo preposition in everything. Na ukisonga hapo mbele anasema kwamba by prayer. Na ninataka hiyo preposition by prayer. Nikizungumzia hizo prepositions mbili, tutakuwa tumemaliza maombi yetu ya siku ya leo. Tuingie katika vikundi tupate ombi yetu siku ya leo. In everything. Hebu sikia kwamba Mungu hataki tuombe out of everything. Hello? Mungu hataki uombe wakati ambapo umetoka kwa shida, anataka uombe kama bado uko ndani ya shida. In everything. God, the Bible does not say that out of everything. No, it says in everything. Wakati ambapo uko kwenye furaha, hiyo ni wakati ya kuomba. Wakati ambapo uko kwenye taabu, that is the time to pray. In everything. Siwezi nikasema everything hapa. Najua kuna vitu nyingi zinaendelea katika maisha yetu, katika familia zetu, katika maisha yetu ya kiroho. In everything. Ukiwa bado ndani ya hiyo hali ambayo uko kwayo, Mungu anasema kwamba that is the time to pray. Na anaendelea kusema kwamba by prayer. By prayer. Ninajua tunaelewa kizungu vizuri sana. And I know that one, I am sure about that one, I have no doubt. Unaposema by something, for example, ukisema kwamba I'll be traveling from Eastleigh to Nairobi City by bus, by bus, ina maana kwamba hiyo bus sio destination yako. The bus is not your destination. It is just a means towards your destination. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba prayer is just a means to a certain destination. By prayer. Prayer is not the finality. It is not the end. It is the means to the end. Prayer. Kwa nini nasema hivyo? Manake wakati mwingine sisi wa Kristo tunapofika ni wakati wa maombi, tunakuja tunapiga magoti, then we pray, na tunapomaliza tunasema wewe Mungu juana na hiyo maombi. Just do, utajua venye utafanya. Tumefika mwisho. We finish with prayer. Sisi wa Kristo we finish with prayer. Tunachukua kalamu, tunaandika prayer request haraka haraka, tunaweka hapa kwa box na tumemaliza. Tunanawa mikono tunasema ni hivyo. Biblia inatukumbusha kwamba prayer is not the end. It is the means to the end. Na ndio maana ningependa niwaulize swali moja. Moja tu rahisi. When does prayer begin? When does prayer begin? Ninajua kuna watu watasema kwamba maombi inaanza ile wakati umesema Baba yetu uliye mbinguni, hiyo ndo wakati maombi inaanza. Wengine watasema maombi inaanza ile wakati umepiga magoti. Wengine watasema maombi probably inaanza ile wakati umejitayarisha kiroho kuomba. So many people have different definitions and different explanations of when prayer begins. Lakini hebu sikia siku ya leo. Hebu sikia. Prayer begins when we say the word amen. Naona mama ameshtuka. Yes, prayer begins when we say the word amen. Mnanipata? Hello?
Yes, prayer begins when we say the word amen. Hizo stori zote tunakuwaga tukiambia Mungu ni sawa, hiyo ni maombi. Tunakuwaga tukiongea na Mungu, we are conversing with God, claiming the promises. But ile wakati unasema kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen, that is the time when prayer has begun. Why? Because prayer is a relationship with God. Prayer is a commitment with God. Ile wakati umesema amen na umeambia Mungu mambo mengi hapo nyuma, umemshukuru. Sasa ukishasema amen, now you start living in a relationship with God, ukiamini kwamba atatimiza yale ambayo umemwambia. You begin a life. Prayer is a lifestyle, not throwing stones at God. It is a lifestyle that begins once we say the word amen. Na ujue ni ukweli, hata Mungu akikosa kutenda yale ambayo umesema, bado unaishi kumwamini, unaishi kumtii, unaishi kumtumikia, manake maombi is a lifestyle. Mungu wetu atubariki sana. Na hebu tuombe katika hali zote. In everything let us go to our knees. In everything. Usingoje kwamba utoke kwa shida, usingoje kwamba uingie kwa shida ndo uombe. No, in everything by prayer let all our requests be made known to God. Na anaendelea kusema hapo kitu ya mwisho ambayo nitasema kwamba there is something that we must get after prayer. Kuna jambo moja ambalo lazima tupate tunapoomba. Na unajua jambo hilo ni gani? Biblia inasema kwamba and the peace of God that surpasses our knowledge will be with us forever. Ukishaomba, uambie Mungu shida zako, uambie Mungu taabu zako. One thing is for sure, immediately after prayer, the peace of God, not the peace of the world, the peace of God is with you forever and ever. Mungu wetu atubariki sana. Ningependa niwakaribishe kwa maombi yetu ya siku ya leo. Tutakuwa na mwongozo tu kidogo wa maombi. Tutaomba kwa makundi ya watu wawili, ni sawa ama watu watatu? Two or three? Ya, ninaona watu wanasema two. Let us pray in groups of two people. Tutaombea nini? Let us pray for one another. Tukumbuke ndugu zetu ambao ni washiriki wa kanisa hili, tukumbuke ndugu zetu ambao ni wa makanisa mengine ya Uadventista, tukumbuke ulimwengu wote kwa maombi. Let us even pray about the coming politics. Let us pray about the Holy Spirit awe miongoni mwetu na aishi ndani yetu. Let us also pray for the ministry, manake Mungu angependa kwamba tuhubiri injili, watu wapate kujua kuhusu Yesu Kristo. Let us pray for all those things. Na tukishamaliza kuomba katika makundi mawili mawili, we shall come back together tuombe one general prayer. Tutaomba na watu, tuseme watu watatu. We will discuss how we are going to go about it, but trust me, it will be a short process. Na tunapoomba, tafadhali tusichukue muda mwingi, just go to the point, go to the point, tell God the point. And one thing is for sure, tukitoka hapa, the peace of God will be with us. Karibuni sana. Na pia ninakumbuka kwamba hapa kuna prayer box. There's a prayer box here. Please make your wishes, make your requests be made known to the all-knowing God. Mungu anajua kila kitu, lakini anataka tumwambie. So tusiogope, just jot it down, jot it down, write it down. Be straight to the point. Ni mtoto wako, andika hapo. Ni kazi, andika hapo. Ni ugonjwa, andika hapo. Just write it down. God is waiting. If you want to come out of this place with peace from God, just jot it down and bring it to this prayer box. Na tumtafute Mungu. He is a faithful God. He is going to answer our prayers. Meanwhile, tukikuja kukutana hapa, tukuje na hayo makaratasi. Let us come with those papers, but for now let us feel free, tugawanyike kwenye makundi. Let us seek the Lord in prayer. Mungu awabariki sana.